Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa, sasa amekuja kwenye makazi ya kwao hapa ni Lindi. Mzee, karibu sana. Hatua ya kwanza kabisa ni kupanda mnazi na baadaye utakwenda kwenye nyumba ya watu wa Mwambao, watakupa maelezo juu ya maisha yao katika nyumba hiyo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anapanda mnazi katika nyumba hizi za makazi ya watu wa Pwani Mwambao. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Jamaa, tunaweza kupiga hata makofi japo tuko huku. Ndio. Najaribu kurudisha picha nyuma, ule mnazi ambao pengine aliupanda akiwa shule, sijui utakuwa umeshavunwa mara ngapi sasa. Tunayo furaha leo unapanda mnazi mwingine hapa nyumbani. Naomba ahudumiwe tafadhali. Tungekuwa tumejipanga vizuri na wale watu wataalamu wa kilimo wangetuambia hata mbegu ya mnazi huu, lakini hilo si shaka, tutapata baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Chagua Rwangwa kwamba mwenyekiti wa wazee wa wilaya hapa, akanichagua mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Huyu ndio mzee wangu ambaye
Hongera sana.
karibu.
Hongera sana. Haya sana, fungueni.
Haya.
Aje
Karibu mheshimiwa.
Kaje kati
Hello.
Bila kunangula kati.
Na koleli pamba.
Okay.
Peleke. Haya sana.
Haya, bye, twende bila kunangula kati.
Maelekezo ni kwamba hapa ni ukumbini, sitting room kwa wazungu. Tukitoka hapa tunaingia chumba cha baba na mama. Ndio hapa chumba cha baba na mama.
Hapo ndio chumbani.
Likai.
Na yelo.
Na kwa kuna mmoja rutushitenda marekebisho. Nyumba yetu jatandu waje jikakwaje malanga. Leo tushirika malanga kasha.
Hello.
Na upepo.
Kapela hewa kasha.
Karibu, karibu.
Pambone yoyo. Inakonja yene.
Ndio itwalindaga.
Hapo na shtemanje sheshe, shtemanje sheshe. Ai no mbelemende ya ijumu, ya hivi hivi nemba. Hakuna yeye.
Mheshimiwa Waziri karibu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania karibu. Sasa unapanda mti wa mkorosho. Lakini kwa sababu ya wakati pia wataalamu wetu hawatakuwa na muda wa kutosha kutuambia aina ya mbegu. Lakini ni hizi za kisasa kabisa zilizofanyiwa utafiti na una mavuno ya haraka. Ndio. Wasaidizi wa karibu, maji yako ya.
Bado. Mpaka ujimilile nkolosho bwana.
Mna hamu sana, piga vigelegele basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.